Hii ni bahari ya MSUKA. Maji ni hapa penye watu wengi unawaona wako kwenye foleni kutafuta hayo maji, kama unavyowaona wote, na ili lote hii hapa sasa hivi maji yametoka, lakini maji yatakapojaa hicho kisima kinachotekwa maji hayo leo sasa hivi patafunikwa, patakuwa na maji chumvi yote, lakini baadaye maji yakitoka tena yanapatikana maji baridi ambayo kuwa tunaita maji ya baraka. Watu nawaona kama hivyo, umati wote huo wamekuja kutafuta maji hayo. Hii ndio foleni ya kwenda kuchukua maji huko, kama unavyoona hapo, madumu yote hayo yaliyopangwa ni foleni ya kwenda kuchukua maji ya bahati. Hii foleni naiona yote ndio hivyo, si mchezo. Kafikiri maji yanapatikana leo leo, unaweza kukaa siku mbili hapa hujayapata. Hii foleni yote inakwenda kwenye kuchukua maji hayo ya kwenye chemchem. Yes, foleni yote, madumu yote yanakwenda huko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Leta huku kama haijatokea mwenyewe.
Haya ndio maji yetu ya Pemba yalionekana katika kisiwa chetu cha Pemba, ambayo kuwa ni dawa mjarab. Na hawa unawaona ndio washughulikiaji wamejitolea katika kuwahudumia watu na hawalipwi chochote. Wao wamejitolea kwa ajili ya Uislamu wao tu. Kama unaona mzee wetu hapo yupo na bwana huyu, maji wenyewe ndio hayo hapo. Hii ni bahari na watu wote unaowaona hapo wako katika foleni hiyo ya maji. Nafikiri tumeelewana. Wote hawa wako katika foleni, lakini kwa sababu Wapemba ni wastaarabu, watu wanateka maji bila kupugza na watu wamejitolea kwa ajili hiyo. Haya jamani, haya tuko MSUKA, MSUKA, MSUKA kwenye maji yetu ya baraka. Foleni kama unavyoiona hiyo, na pale ndio wenzetu wanachukua hayo maji ya baraka kutoka kisiwani Pemba MSUKA. Wanashughulika. Tunaye afandi pale amesimamia, unamuona afandi. Tunao vijana wetu wa usalama pia tunao vijana wanasimamia katika ile shughuli. Shughuli inakwenda fresh MSUKA hiyo kwenye maji ya baraka inshallah.